Jana nilikuwekea story hapa inayomhusu mrembo Madelaine ambaye sasa hivi ameingia kwenye muziki, pia anafanya music, kuhusiana na kile ambacho alikizungumza kwenye interview aliyoifanya pale Wasafi kwenye kipindi cha Lavidavi. Sasa alimtuhumu ALIKIBA kwamba amekuwa akimnyanyasa baada ya kuachana naye, na hii ni kufuatia kile ambacho kilitokea kati yao, mahusiano ya siri ambayo hakuna mtu aliyekuwa anayafahamu. Wengi tumefahamu baada ya yeye kuja kusema, na mpaka sasa ALIKIBA hajasema chochote kile ama kujibu chochote kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Madelaine hajaishia hapo, ameendelea tena kuandika kupitia page yake ya Instagram kwenye Insta story. Hapa kwenye sehemu ya kwanza ameandika, nataka ni clarify a few things. Naona attacks zimekuwa nyingi sana bila kupata the real point. Issue sio kushindwana, issue is abuse of power, yani unyanyasaji. Mimi ndio nilimwacha twice na sikujipeleka eti kwa tamaa kutaka vya bure. Yeye ndiye alinipursue kwa muda sana. Mambo za mahusiano ni vitu vya kawaida sana, abuse is not. Ndio maana I decided to speak out. Abuse maana yake ni mtu kukuona as if you are nothing, anaweza akasema chochote na kufanya chochote as if yeye ni Mungu. Hii ndiyo ambayo wanawake tusimame nayo. Accept kuachana, do not accept abuse. Sehemu nyingine ameweka chat hapa zake na ALIKIBA. Hapa ni kama Ali alimwambia hi Kiba, ilikuwa ni Februari 2021 tarehe 4. Akamjibu King Kiba, how are you? Akajibiwa I'm good and you? Bidada akajibu great, it's nice to meet you. Akaulizwa where are you? So ni majibizano hapa aliendelea. Na hapa chini ilikuwa ni March 17, 21, aliandika kwamba niliambiwa na Baila kwamba there will be a music video. Is that still happening? Akajibiwa kwamba you don't want to see me? Bidada akajibu I do, but this week is my birthday so I'm very busy. Akaambiwa kwamba you sure come to see me. Akaja kuandika na yeye kwamba Easter is a time to come together and celebrate new beginnings. I hope you have a wonderful Easter Sunday with your loved ones. Knowing someone as special as you makes this holiday special. So hizi ni chats ama majibizano kati yake na King Kiba kwa mujibu wa hiki ambacho amekionyesha hapa, lakini mbele yake ameweka video hii.
Ali, Ali, say hi to my mom. Say hi to my mom.
So hapo unamuona alikuwa na ALIKIBA, sijui ni wapi hapa, lakini namuona Ali pia akiwa na miongoni mwa memba wa familia yake, lakini unamuona Madelaine mwenyewe akiwa amelala hapo kitandani na anamwambia ALIKIBA msalimie mama yake. So mbele yake tena ameandika kwamba mtu ambaye ni kioo cha jamii anategemewa kushika mkono mwenzake, anatakiwa kuchukua nafasi yake serious na sio kutake advantage ya wanawake. In his 20 years in this industry, I am the only one who spoke up, but this has happened to many of us. By the way, nilivyorudi in October, the blogs and media were saying he was divorced, na yeye mwenyewe aliniambia he is legally divorced. Reality is he is actually legally separated since April. Under those circumstances, who wouldn't have tried? So hapa anajaribu kusema kwamba yeye mwenyewe hakujipeleka, lakini pia Ali alimwambia kwamba yeye na mke wake Amina wameachana. Lakini kiukweli kwa mujibu wa maelezo yake Madelaine ni kwamba wamekuwa separated, yani wametengana toka mwezi April. Na kwa mambo kama haya ni nani ambaye angeshindwa kujaribu kuingia kwenye mahusiano na mtu ambaye ametengana na mke wake? So hataki kulaumiwa labda kuonekana kwamba alikuwa anatoka na mume wa mtu. So mbele ameandika kwamba I rest my case, I am over this, I said what I said, deal with it. Any and all questions from now should be about my artistry, me as a person, and my fight for women and the betterment of our community. Have a blessed day. So anasema kwamba kuanzia sasa anaachana na haya mambo na alichokisema ndo amekisema. Maswali mengine na vitu gani ambavyo anatakiwa kuulizwa sasa hivi ni kuhusiana na sanaa yake tu ama usanii wake na yeye kama binadamu ama kama mtu tu wa kawaida. Na ataendeleza mapambano yake kuhusiana na wanawake kwa ajili ya kujenga jamii iliyo bora. So ndo hivyo ameishia kuandika hayo ambayo umeyasikia kwenye peji yake ya Instagram. Una mtazamo gani hapa kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them.
Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.